Tabora, karibu Toronto.
Kufuatia hivi karibuni wilaya ya Sikonge mkoani Tabora kutokea mauaji ya binti mwenye umri wa miaka 14 kwa imani za kishirikina, jeshi la polisi mkoani hapa limefanikiwa kuwakamata watu wanne ambao walimtaja mganga wa kienyeji anayehusika kuwatuma sanjari na kununua viungo vya binadamu. Na mara baada ya kukamatwa, mganga huyo alikiri kuwa ni kawaida kwake kupelekewa viungo hivyo ambavyo ni biashara yake kwa anayehitaji mafanikio ikiwemo utajiri wa mali. Watuhumiwa wa mauaji hayo walikiri kuhusika na matukio mengi ya mauaji kwa maeneo mbalimbali mkoani hapa, wakitumia kitu chenye ncha kali kuwachoma watu na kukinga damu inayochuruzika kwa chupa ndogo kama masharti ya kazi hiyo, na kila chupa huuzwa kwa mganga huyo wa kienyeji kwa kiasi cha shilingi 600,000. Baadhi ya viungo kama sehemu za siri za mwanamke au mwanaume huuzwa kwa maelewano kwa mganga huyo. Habibu Shaban na Teresia Jonas ni baadhi ya waganga wa tiba asili mkoani Tabora. Mbali na kusikitishwa na kitendo hiki, wanasema kuwa mganga huyo kwanza hatambuliki kwenye chama cha waganga, huku mwenyekiti wa waganga mkoa wa Tabora Bakari Juma akitoa ushauri kwa serikali na kuomba kuchukua hatua kali kwa mtuhumiwa ili iwe fundisho kwa waganga wengine.
Mganga anayevunja miko tuna hukumu mbili. Kwanza tunamfukuza kwenye uganga, tunamfukuza katika miko, hata kama ana matambiko ya namna gani, ananyang'anywa kila kitu na haruhusiwi tena kufanya uganga.
Wengine wanakurupuka kwa ajili ya njaa, hajapita sehemu yoyote, hana tambiko lolote, anakurupuka tu kuwa mganga kwa sababu ya shida. Ina maana majizi yote majambazi yamejikita kwenye uganga.
Naiomba serikali kuanzia sasa isimpe mganga yoyote kibali mpaka apitie kwenye chama, na hii itatusaidia pamoja na serikali kuisaidia. Endapo mganga atakwenda kinyume na utaratibu wa kisheria, itakuwa rahisi kumfanyia chochote kinachofanana katika utaratibu wa kisheria.
Richard Abwao ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora akithibitisha kutokea kwa matukio kadhaa ya mauaji likiwemo la hivi karibuni la binti mwenye umri wa miaka 14 wilayani Sikonge. Anasema tayari mpaka sasa watuhumiwa wanne wamekamatwa na upelelezi unaendelea ili kuhakikisha wanakamata mtandao wa wote wanaojihusisha na vitendo hivyo vya kikatili. Mkuu wa mkoa wa Tabora Daktari Batilda Burian anakerwa na kitendo hiki mbele ya kikao kazi cha maendeleo na anawaagiza viongozi wote wa serikali na dini pamoja na wazee wa kimila kuchukua hatua.
Vifo hivi vinavyotokea maeneo yetu kama hili la juzi la Sikonge, alafu sisi tuna wazee wa mila mko pale, machifu mko pale, mashehe mko pale, mapadri, wachungaji, na bado anapelekewa chupa, damu imejaa kwenye chupa, anapelekewa viungo mbalimbali vya binadamu. Sasa mimi nadhani naombeni sana, kama mtakaa kwenye kikao chenu muone tunalifanyaje hili swala lisituharibie mkoa wetu.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya Magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.